Yo yo, what's good my people? I hope mko poa kabisa. Hii hapa ni Infotainment ya Global TV. Mimi naitwa Brands TZ na of course leo nipo na story ambayo inamhusu mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania. Hapa namzungumzia S2KIZZY, mmoja kati ya young generation ambayo imekuja miaka kama 5 hivi ambayo imepita na kufanya mageuzi kwenye game ya Bongo Flava, ambapo sound zao ambazo wamekuwa wakiziproduce zimekuwa kali sana, kitu ambacho kimempelekea mtu mzima S2KIZZY kupata umaarufu nchini Tanzania pamoja na nje ya Tanzania kwa sababu ya ile beat ambayo anakuwa anaigonga ambayo imewafanya wasanii mbalimbali kutamani kufanya naye kazi kwa muda mrefu, si ndio? Sasa moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa hiti sana kwa upande wa S2KIZZY naweza nikazungumzia ni Tetema bana, ambayo ilikuwa ni ya Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, moja kati ya ngoma ambayo imeenda sana worldwide, si ndio? Baada ya hapo ilikuja remix ambayo ilikuwa ni ya Maluma, kwa sababu Maluma inasemekana alinunua umiliki wa ngoma hiyo na akamshirikisha Rayvanny, ambapo ndipo ikatokea remix ya ngoma hiyo ambayo iliitwa Mama Tetema, si ndio? Nayo ilienda viral sana kwa sababu tunamfahamu Maluma ni moja kati ya wasanii wakali sana wa Kilatini bana, ambao wanafanya vizuri sana, wanajulikana sehemu kama za Marekani pamoja na hata UK kule Uingereza. Alimvuta pale Rayvanny na ndio maana ngoma ikaenda sana, si ndio? Sasa juzi kati bana, kuna mchongo ambao uliibuka na of course nilikuletea story hiyo kuhusiana na producer legendary wa muziki kabisa hapa nchini Tanzania, namzungumzia P-Funk Majani, ambapo yeye alizungumzia mchongo wa WCB kuchukua asilimia 60 kwa 40 kwamba sio sawa, na baadaye wanakuja kudai kama shukurani hivi, si ndio? Ambapo alifanya interview hiyo na of course ilitembea sana kutokana na kile ambacho P-Funk alikisema. Tuliona baadaye watu kama kina Baba Levo, kina Sallam SK walireact, na baadaye P-Funk alikuja kuzungumzia mchongo huo kwa upana zaidi pale kwenye komenti baada ya Baba Levo kuweka picha ya P-Funk pale na kuzungumzia kuhusiana na kile P-Funk ambacho alikisema. Sasa P-Funk bana alizungumzia mchongo wa S2KIZZY bana, ile ngoma ya Tetema ambayo Rayvanny alimshirikisha Diamond Platnumz na baadaye kukawepo na remix ya Maluma pamoja na Rayvanny, kwamba Maluma bana alinunua umiliki wa ngoma hiyo ili kuweza kuichukua kabisa na kuwa ya kwake. Sasa inasemekana hawakumlipa S2KIZZY bana, ile pesa walichukua wao, kwa sababu S2KIZZY alipaswa alipe pesa hiyo ambayo ilikuwa ni kama dola 75,000, lakini hakuipata, na tuliona S2KIZZY aliondoa ngoma ya kwanza ya Tetema ambayo yuko na Rayvanny, ambayo ndiyo original, iliondolewa kwenye mtandao wa YouTube, na of course tulikuletea story hiyo. Sasa this time around kitu ambacho kimehappen kingine ni S2KIZZY kuiondoa ile ngoma ya Maluma pamoja na Rayvanny ambayo ni Mama Tetema remix hiyo. Achana na ile original ambayo imeshaondolewa, hii ni ile remix sasa Mama Tetema, Maluma pamoja na Rayvanny imeondolewa tena kwenye mtandao wa YouTube. Kwa sasa ukiingia pale hautakutana na ngoma hiyo. Sasa huu unaweza kuwa ni muendelezo wa S2KIZZY kuziondoa ngoma hizo bana, kwa sababu hakupata ile pesa ambayo ililipwa kama ya umiliki ili Maluma aweze kuchukua ile ngoma. Umeona yeye sasa S2KIZZY ni kama kaibuka bana, anadai cha kwake. Mchongo huu bado haujazungumziwa na sehemu yoyote au upande ule wowote. S2KIZZY hatujampata mpaka sasa, lakini pia Diamond Platnumz hajaongea na hata Rayvanny mwenyewe hajazungumzia kuhusiana na kuondolewa kwa ngoma ile ya mwanzo ambayo ni original, lakini pia hii ambayo imeondolewa siku ya leo ambayo ni remix ya Maluma pamoja na Rayvanny bana, si ndio? Si bado tunaendelea kumtafuta S2KIZZY na atazungumzia mchongo huu, nini ambacho kinaendelea kuhusiana na ile pesa labda dola 75,000 ambayo alipaswa alipwe, au ni nini ambacho kinaendelea chini kwa chini, si ndio? Hebu dondosha comment yako hapo chini na wewe kuhusiana na mchongo huu. Mimi naitwa Brands TZ, hii hapa ni Global TV. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.